Tatu ya kuzungumza, maana kuna watumishi wa Mungu wanahitaji kufika mahali hapa, wana mawili matatu ya kuweza kujua mambo yanaendaje hapa.
Mimi kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa kuweza kunipa nguvu za kuweza kufikia mpaka kufikia hatima hii ya kuweza kumsindikiza mjukuu wangu. Pia namwombea mtoto wangu aweze kupata nguvu, aweze kumzika mtoto wake pamoja na mwenzake ambaye alikwenda naye huko. Ingawaje vitu vingi vinaongelewa, lakini mimi siwezi kuongea chochote kile zidi ya kumshukuru Mungu kwa juhudi walizofanya kule kwa ajili ya mjukuu wangu Pati.
Okay, labda kama we ni mama, we upo tangu lini hapa?
Mimi nipo tokea jana tulivyopata huu msiba tu, kwa hiyo nikaja.
Okay, kwa hiyo taarifa kana kwamba ndivyo msiba kesho, mazishi yatafanyika siku ya Jumamosi.
Ndio taarifa hata mimi niliyopewa hapa na mzazi wa mtoto.
Basi sisi tunakupa pole kama Praise TV na chaneli zingine. Mungu akubariki sana mama, endelea kukaa kwa amani na Mungu atakufariji.